Ni kwa muda sasa, mjadala mrefu sana umekuwa ukiendelea baada tu ya Beyonce kuweza kuwatema wasanii wengi kutokea hapa Afrika, na sio tu wengi, wasanii wote. Hakuna msanii yoyote ambaye ameweza kusikika kwenye albamu yake, albamu ambayo vile vile imebezi asilimia kubwa hapa Afrika Mashariki kwa maana mazingira, lakini vile vile kuna lugha ya Kiswahili ambayo imetumika kwenye ile documentary yake. Sasa imekuwa ni issue kubwa sana na tushaongea sana hapa SNS, watu wengi wamekuwa wakiongea wakipaza sauti. Salim Kikeke, nakumbuka tumeweka habari yake hapa jana, lakini comment ambayo ilikuwa ni kali sana ya kutoka kwa Jokate, umeona eh? Kwa Jokate aliongea vitu vizito sana kwamba Beyonce aache kutumia utamaduni, I mean, style zetu, unajua vitu kama mitindo yetu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kama kashindwa kutupa recognition, lakini vile vile kashindwa kuchukua hata msanii mmoja kutoka hapa Tanzania ama Afrika, unajua Afrika Mashariki, Kenya, Uganda au nchi nyingine, unaelewa zile, basi hilo sio sawa kabisa. Sasa mambo hayo pengine yamekuwa tofauti kwa Diamond Platnumz ambaye yeye anaamini kulalamika lalamika huku ambako watu wanakufanya sasa hivi ni kama ushamba, kwa sababu yeye pengine hafungamani na hao wanaolalamika kwamba Beyonce alikosea kuto kuwaweka wasanii wa Afrika Mashariki.
Hata Kimbunga hayupo.
Kimbunga Mchawi, msanii wako huyo,
Kimbunga Mchawi hajaachiwa hata verse hata moja na Beyonce kwenye albamu ile, aisee, ni hatari. Issue unajua ni of course ni issue kubwa sana, na watu wengi wa Afrika Mashariki, wadau wakubwa wa tasnia hawajapendezwa na hichi kitu. Kila mtu amezungumza kwa nini ametumia lugha ya Kiswahili, mazingira ya huku kwetu, lakini mwisho wa siku hata msanii mmoja, hata Kimbunga Mchawi hayupo. Unaona zile, nasema mfano, yani nikisema Kimbunga nikijumuisha wasanii wengi wa labda Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini, wasanii yani Afrika Mashariki kwa ujumla yote. Hakuna msanii hata mmoja ambaye katika albamu hii ya Beyonce yupo. Unajua zile. So kwa Diamond of course ni msanii mkubwa. Ukizungumzia msanii mkubwa Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Mondi, ni miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania. Muziki wake ni mkubwa, anafika mbali, anafanya kazi kila siku, yuko na fans wengi, lakini pia muziki wapo nyumbani anautangaza kimataifa. So nadhani wengi pia walitamani kusikia kauli ya Diamond katika ile, atazungumza nini yeye, mtazamo wake uko wapi katika ile, yeye yupo katika engo gani, anamuunga mkono Jokate, anamuunga mkono Kikeke au yuko tofauti na hao wote? Lakini tumeona sasa, tumefahamu kwamba yuko tofauti na wote, na akasisitiza na kutilia msumari kwamba kucomplain huku ni ushamba. Umeona bwana, ni ushamba. Yeye kazi yake ni moja, anaachia mawe juu ya mawe, anaachia ngoma, anaachia ngoma kali, alafu mwisho wa siku hao watu wenye filamu zao wakichukua nyimbo yake kutumia katika hizo filamu watamkoma yeye ni nani, lazima wamtambue.
juu ya mawe,
Kikubwa tu anaachia mawe na kulalamika huko ni ushamba, yani wote ambao wamecomplain ni washamba.
Kwa mujibu wa Diamond sasa.
So mimi wala Chris, kwa mujibu wa Diamond kwamba huko kulalamika huko kwa watu ni ushamba, yeye kwake sio issue.
Sawa. Sasa Diamond ameongea hayo wakati unajua yuko Muleba kule kwenye tamasha la Wasafi Festival, na ameongea baada tu wakati muda alivyokuwa anaongea na waandishi wa habari, baada ya kuulizwa kuhusiana na hilo akaweza kuweka mtazamo wake kwamba yeye haoni kama kuna haja ya kulalamika, kwa sababu kulalamika kwake yeye anakuona ni kama mambo ya kishamba. Pointi ya msingi anasema yeye ni kufanya kazi tu kwa bidii, basi wao wenyewe kama watakuja kuziona kazi zake wakitumia bila kumwambia ama kumpa taarifa, hapo ndo balaa litaanzia. So ni kama ameleta amejibinafsisha, hajafikiria kwa mapana kwa Afrika Mashariki. Anyways, ni mtazamo wake, unajua zile, na yeye ana mtazamo wake, naamini vile vile hata watu wengine ambao wamekuwa wakitoa mitazamo hiyo ni mitazamo yao. Naamini vile vile mwana SNS una mtazamo wako kwenye hili, share hapo kwenye sehemu ya comments, unaungana na anachokisema Diamond ama na wewe una mtazamo wako. Angusha comment yako, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Cha kuongezea pia tuambie katika ile ambalo Mondi amelizungumza.
Gazeti limegeuka.
Amegeuza gazeti au liko vile vile la Kiswahili? Watuambie pia.